Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Dawa ambazo hazipatani na pombe kabisa. Kumekuwa na kesi mbalimbali za vifo sababu ya watu kumeza dawa kisha kujisahau ama kwa makusudi kunywa pombe. Hii ni changamoto kubwa sana kwenye sekta ya afya. Kwa kawaida, dawa yoyote anayopewa binadamu kutibu kitu fulani ni sumu, na ikichanganywa na baadhi ya kemikali kama pombe huweza kudhuru na kuua kabisa, ikichanganywa na baadhi ya kemikali kama pombe. Hivyo siku ya leo tutazungumzia dawa kadhaa ambazo ukiona umemeza usiguse pombe kabisa. Dawa hizo ni kama ifuatavyo. Dawa za kutibu bakteria. Hizi ni dawa ambazo hutumika mara kwa mara kwenye jamii kutibu magonjwa mbalimbali kama vidonda, kikohozi, kifua kikuu, madonda ya tumbo na kadhalika. Matumizi ya dawa hizi na pombe huweza kuua, mfano Flagyl. Lakini pia baadhi ya dawa za malaria kama kwinini na dawa ya mseto ya malaria ni hatari zikitumika na pombe. Dawa nyingine ni ya kuzuia damu kuganda. Kuna dawa ambazo hupewa wajawazito mara nyingi kulainisha damu ili isigande. Sasa matumizi ya pombe hufanya dawa hizi kushindwa kufanya kazi na kusababisha damu kuganda, hivyo kuziba mishipa ya damu na kuleta kifo. Dawa nyingine ni ya kupunguza mgandamizo wa mawazo. Dawa hizi mtu akisha kunywa na akajichanganya anywe pombe, ina maana pombe huingilia kazi ya dawa hizi na kufanya dawa hizo ziongezeke kwenye damu kwa kiasi kikubwa kuliko ilivyopangwa. Hii humfanya mgonjwa alegee sana. Dawa nyingine ni za kutibu kisukari. Dawa za kisukari hutengenezwa kwa ajili ya kushusha kiasi kikubwa cha sukari mwilini. Sasa matumizi ya dawa hizi na pombe husababisha hali moja kitaalamu kama lactic acidosis. Dalili ya hali hii ni maumivu ya misuli, tumbo kuuma na kusikia usingizi. Hali hii isipodhibitiwa hospitali huua, mfano metformin. Dawa nyingine ni dawa za mafua na allergy. Hizi dawa hutolewa kutibu mafua, miwasho ya ngozi na kikohozi. Lakini dawa hizi pia husababisha usingizi na uchovu kila zikitumika. Pombe huongeza usingizi na uchovu maradufu na kufanya mtu ashindwe kazi. Kwa mfano, Phenergan ama Piriton hutumika sana katika mafua na allergy. Dawa nyingine ni dawa za magonjwa ya akili. Dawa za akili hutolewa kwa wagonjwa wa akili kupunguza dalili za magonjwa haya kwa kuwapa usingizi. Sasa matumizi ya pombe huongeza usingizi huu maradufu na kuwafanya washindwe kupumua, hivyo huweza kuleta kifo. Dawa nyingine ni dawa za kutibu madonda ya tumbo. Mara nyingi madonda hutibiwa na mchanganyiko wa dawa tatu. Sasa moja ya mchanganyiko huo hazitakiwi kuchanganywa na pombe kwa sababu ya madhara ambayo zimeonyesha.
Dawa nyingine ni dawa za moyo. Hiki ni kikundi kikubwa cha dawa ambacho hutumika kutibu matatizo ya moyo. Matumizi ya dawa hizi wakati mwingine huingilia mfumo wa kazi wa mwili na kusababisha kizunguzungu na kuanguka wakati wa kusimama. Lakini pia matumizi ya pombe hupunguza uwezo wa dawa ya presha na huzuia uwezo wake wa kufanya kazi. Dawa nyingine ni dawa za maumivu makali. Kuna dawa za maumivu makali sana ambazo hutolewa kwa wagonjwa wenye maumivu makali kama ya kansa, uzazi na maumivu ya ajali. Pombe huongeza wingi wa dawa hizi kwenye mfumo wa damu na kusababisha overdose, yaani dawa kuwa nyingi mwilini pale inapomezwa na pombe, hata kama ulimeza dozi sahihi. Hali hii huleta kifo mara nyingi. Dawa nyingine ni dawa ya usingizi. Dawa za usingizi kama Valium hutumika kwa wagonjwa wenye kushindwa kupata usingizi, na wakati mwingine kwenye chumba cha upasuaji. Dawa hizi huleta usingizi mkali. Matumizi ya dawa hizi na pombe huongeza usingizi, hupunguza mapigo ya moyo, hupunguza uwezo wa kupumua, hupoteza fahamu na kifo. Lakini pia dawa za kifafa hupunguzwa uwezo wake na pombe, kushindwa kuzuia uwezo wake wa kuzuia degedege za kifafa. Jambo la msingi, mtu yeyote anapokuwa katika matumizi ya dawa fulani haitakiwi kwa kukumbuka ama kwa kusahau kutumia pombe. Usishangae kuna mtu fulani aliyetumia pombe kwa dawa fulani, eti na wewe ukajaribu, waweza jikuta umejiingiza kwenye matatizo makubwa. Credit Udaku Special.